Safi kabisa mabibi na mabwana popote mlipo na wasabahi, karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa, by the way, William Samoei Ruto huenda akawa rais wa kwanza hapa nchini kuweza kuliongoza taifa la Kenya kwa awamu moja peke yake na kuisha na kisha akaelekea nyumbani kupoa kule, kiongozi mwingine ambaye anawajali wa Kenya waweze kuchaguliwa. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa kutoka Mlima Kenya, kuna mipango ambayo inaendelea ground, mipango ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Samoei Ruto anasafiri Sugoi come 2027. Jinsi ambavyo nasikia hiyo mada inasema kwamba Mount Kenya leader reveals Uhuru's secret plot to make sure Ruto goes home in 2027 general elections. Mambo si mazuri. Unajua William Samoei Ruto aliweza kuchaguliwa akaingia kwenye kile kiti cha uraisi, akaenda akapoa, akapuuza yale maslahi ya mama mboga, vijana wa bodaboda pamoja na Wakenya ambao waliweza kumpea kura za sympathy votes. Na niona mtazamaji wangu, pamoja na akaweza kuchanganya zile kura ambazo aliweza kuiba, akaingia uchaguzi, akawasahau. Amesahau wanabiashara, amesahau mama mboga, amesahau vijana wa bodaboda, amesahau wanafunzi. And that's why sasa hivi wameweza kuparamia huu mradi ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuleta wa kuweza kuhakikisha kwamba William Samoei Arap Ruto anaenda nyumbani come 2027. Katika taarifa ambazo ziliweza kutolewa na kituo cha Taifa Leo hapa nchini ziliweza kusema hivi: aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Bwana Jeremiah Kioni mnamo Disemba tarehe 15 Novemba, Disemba tarehe 15 2023 alifichua kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasuka njama kali ya kuweza kuhakikisha Rais William Samoei Ruto anarudishwa nyumbani na wapiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Akiongea katika kaunti ya Murang'a, Bwana Kioni ambaye kwa sasa anashindana na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki EALA kutoa ukatibu wa chama cha Jubilee alisema kwamba Bwana Kenyatta bado ni moto wa kuotea mbali katika ulingo wa siasa. Yeye ndiye kiongozi wa chama cha Jubilee na tunamheshimu kwa jinsi alivyotuongoza akiwa rais kwa kipindi cha miaka 10 na pia akiwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya. Bwana Kioni akaweza kusema. Mr. Kioni mentioned that the party has already conducted elections for officials in Murang'a County and efforts to strengthen roots in all 35 wards of Murang'a and ongoing Murang'a Mount Kenya. Unajua kitu ambacho bwana huyu mtu ambaye anaitwa Jeremiah Kioni anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta bado yeye ni mtu wa kuotea mbali, na ameweza kutufichulia mipango ambayo Uhuru Kenyatta ameweza kuweka ground kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anaelekea nyumbani. Na bwana Jeremiah Kioni anatueleza kwamba upande wa Mlima Kenya ground, chama cha Jubilee tayari wameng'oa nanga katika mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawasajili wanachama kuweza kuingia katika chama cha Jubilee. Wameanzisha mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Mlima Kenya wanaingia ndani ya hema ya chama cha Jubilee. Unajua kuanzia 2013 chama cha Jubilee ndicho kilikuwa ni chama kubwa upande wa Mlima Kenya. Hadi sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Mlima Kenya haina chama ambacho ni kubwa ambacho tunasema kwamba kitaweza kuunda nini? Kitaweza kuunda serikali. Lakini wameamua kwamba kile chama cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwenyewe ndiye ameweza kuamua sasa baada ya uchaguzi kuweza kukamilika, wacha kisuke. Na mikakati hii itakuja kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Mfano, wale wananchi ambao waliweza kumpigia William Samoei Ruto kura ambazo ni za sympathy wataingia ndani ya chama cha Jubilee. Wale wananchi ambao walikuwa wamemchukia Uhuru Kenyatta, waweze wakabebewa akili. Sasa hivi kulingana na gharama ya maisha wameamua kwamba lazima watamsikiliza Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Anyway, tunataka kuangalia sababu ambazo zimeweza kumfanya rais mstaafu kuweza kuamua kwamba sasa ni heri arudi ground kuweza kuhakikisha kwamba anakisuka chama chake cha Jubilee kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Na sote tunaelewa kwamba William Samoei Ruto amekuwa kwenye harakati za kuweza kufifisha chama cha Jubilee ili aweze kubaki jogoo wa Mlima Kenya, kwa sababu anajua kwamba chama cha Jubilee kitakuwa ni tisho kwake katika uchaguzi ujao. Na amejaribu kuweza kuwanunua wabunge kama vile Kanini Kega, Sabina Chege pamoja na wengine. Lakini sasa mchakato wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuamua kuingia ground yeye mwenyewe wakiwa wanashirikiana na Jeremiah Kioni kuweza kuwarai wananchi kujiandikisha kwenye chama cha Jubilee kitakosesha William Samoei Arap Ruto usingizi. Kitu ambacho kimeweza kufanya rais mstaafu kuweza kuanzisha mchakato huu ni na sababu nne ambazo ninataka niweze kukuambia. Sababu ya kwanza, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikimchongoa Uhuru Kenyatta. Kila kitu ambacho kinaharibika hapa nchini wamekuwa wakisingizia ni Uhuru Kenyatta. Tuliweza kuona Jomo Kenyatta ikinyesha, wanasema kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu yale mambo. Tukaweza kuona jenereta zikakataa kuwaka, wakasema kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kununua jenereta ambazo ni feki. So walidhani kwamba ameenda nyumbani akapoa. Walidhani kwamba amestaafu akamaliza makucha yake kabisa. And that's why wamejaribu kujiundia jina. Serikali ya Kenya Kwanza wamejaribu kujiundia jina kwa kuweza kumchongoa Uhuru Kenyatta, oh, mambo fulani yaliharibu. Sasa Uhuru Kenyatta kitu ambacho anataka ni kuweza kuwa prove wrong. Anataka kuwa prove wrong kwamba mlidhani nimeweza kustaafu nikaelekea nyumbani nikaacha siasa, bado nipo. Kwa sababu Jeremia ametuambia kwamba wameanzisha mchakato wa kutembea na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ground kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili kile chama. Walidhani tu kwamba wanamchongoa Uhuru Kenyatta ili aweze kuonekana mbaya, lakini sasa hivi anataka ama Uhuru Kenyatta anataka kuweza kuwa prove wrong na aweze kuandikisha wanachama wengi waingie katika chama cha Jubilee. Sababu nyingine ambayo imeweza kufanya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuamua kwamba sasa wacha ni wasajili wananchi waingie ndani ya chama cha Jubilee ili ifikapo 2027 unakuta kwamba wako na kura nyingi ambazo zitawawezesha kuweza kuchagua kiongozi ambaye wanataka, ni kwa sababu wamegundua kwamba Bwana William Samoei Ruto is a liar. Wamegundua kwamba William Samoei Ruto is a liar. Ni mkora wa ajabu, mkora kupindukia. Akawadanganya wananchi tutapunguza gharama ya maisha, kitu ambacho ni ndoto. Akawadanganya wananchi kwamba taxes hatutapandisha, kitu ambacho ni ndoto. Akawadanganya wananchi kwamba tutapunguza mafuta, na kipindi cha kampeni alikuwa anaelekeza lawama kuelekea kwa rais mstaafu eti kwamba umeongeza mafuta, unawatesa wananchi. Lakini sasa hivi analaumu vita vya Ukraine na Russia. Kwa hivyo William Samoei Ruto ni mwongo. Na recently umeweza kusikia akisema kwamba Mlima Kenya ameweza kuongeza mapato ya mmea wa kahawa pamoja na majani chai, kitu ambacho ni uongo. Kwa hivyo wamegundua kwamba Bwana William Samoei Ruto ni muongo, na ndio maana sasa wameamua kwamba wanataka kuweza kumaliza uongo wake kabisa, wamtume nyumbani 2027, wachague viongozi ambao watakuwa wanawajali wa Kenya. So wanapita Mlima Kenya wakiendelea kusajili wananchi kwenye membership ya chama cha Jubilee, alafu wanawaambia kwamba huyu jamaa ni muongo, ifikapo 2027 angalia mahala ambapo mtakuwa mnapiga kura. Kitu kingine ambacho wameweza kugundua kwamba William Samoei Ruto is a dictator. By the way, William Samoei Ruto is a dictator. Aliwaambia kwamba asilimia nyingi ya uteuzi utakuwa unafanyika kutoka upande wa Mlima Kenya. Lakini ukiweza kuangalia uteuzi mwingi ambao ameweza kuchagua katika serikali yake unatoka wapi? Uteuzi mwingi wa parastatals unatoka wapi? Si ni nyumbani kwake yeye William Samoei Ruto katika kabila yake. Kwa hivyo wanataka kumaliza ile dictatorship yake ambaye anatumia kuweza kuongoza wananchi, kuweza kuwahadaa wananchi. Dictatorship yake unapata kwamba analazimisha kitu kiweze kutendeka. Anawaletea wananchi kitu ambacho kinaitwa ushuru ambao ni mkubwa, housing levy, Social Health Insurance Fund anawaletea, anawalazimisha wananchi lazima mtalipa, dictatorship. So wanataka kuweza kumaliza hii dictatorship. Nanielewa? Na sababu yangu ya mwisho ambayo ningependa kuweza kukuambia mtazamaji wangu, ambayo imeweza kufanya serikali ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuingia ground ni kwamba wamegundua kwamba William Samoei Ruto is corrupt, mfisadi. Serikali ya William Samoei Ruto is corrupt na fisadi, na hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya angalau wanataka kupita Mlima Kenya kuweza kueneza injili ya anti-Ruto, anti-Ruto, kuweza kuhakikisha kwamba ifikapo 2027 wanachagua viongozi ambao watakuwa wanawajali wa Kenya. Na unajua, acha nikwambie, Rais mstaafu sasa hivi akona usemi, akona usemi Mlima Kenya. As long as ama the moment ataenda awaambie wananchi kwamba pigeni kura hapa, wananchi watafuata. Na utakuja kuniambia 2027, watu wa Mlima Kenya, nyinyi watu wazuri kabisa. Angalau sasa hivi nimeweza kuona viongozi kama vile Wamuchomba wameanza kupingana na corruption ya William Samoei Ruto. Wanasema kwamba hapana, hapa mnatudanganya, hapana, maendeleo kama haya yapo, ishara kwamba wameanza kufunguka akili. Angalia kama hii sakata ya 17 billion, angalia sakata kama ya 17 billion ya mafuta ya edible oil, angalia sakata kama ya 17 billion ya huyu Anne Njeri Njoroge Saka. Walikuwa wanataka kuchafulia Uhuru Kenyatta jina. Yaani wanatoa pesa za serikali kuweza kununua mafuta ili waweze kumchafulia Uhuru Kenyatta jina, ishara kwamba hii serikali ni corrupt. So wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wanatumbua hii serikali ambayo iko mamlakani inaelekea nyumbani na ufisadi wao. Ufisadi umeweza kuona kama vile aliyekuwa waziri wa fedha Bwana Henry Rotich, kesi yake imeweza kuisha. Is that not corruption? Sasa kesi inaishaje kipindi ambapo ushahidi ulikuwa chungu nzima mahakamani? Is that not corruption? Sasa hiyo ndio imeweza kufanya wananchi ama imeweza kufanya viongozi wa chama cha Jubilee kuweza kuembark on grassroots registration, kuweza kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anaelekea nyumbani come 2027. Je, wazo lako ni lipi? Unaona kwamba huu mchakato ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuanzisha wa kuweza kupita ground, kuweza kuhakikisha kwamba anawasajili wananchi wa Mlima Kenya kuweza kuingia kwa chama cha Jubilee. Kwanza si mlima peke yake. Juzi tuliwaona walikuwa Lamu, walikuwa wanawasajili wananchi wa Lamu kuweza kuingia kwa chama cha Jubilee. Pamoja tunasikia kwamba mchakato huu utaendelea mpaka Januari kote nchini. Je, hii skimu ambayo umeweza kuanzisha itaweza kumfanya William Samoei Ruto kwenda nyumbani jinsi ambavyo Bwana Jeremiah Kioni ameweza kutuambia? Kama ndio itaweza kuzaa matunda William Ruto aelekee nyumbani, tuambie ndio. Kama haitaweza kuzaa matunda vile vile, maoni yako tunataka kuyaona hapa. Kama unapingana tuambie, tupate maoni yako. Narejea na mengi tena zaidi.